Nimepitia giza, lakini sasa naona mwanga.
Ni sehemu yetu ya kwanza ya simulizi yetu, Siri ya Ndoa Yangu. Jina langu ni Shao, hufanya kazi katika ofisi ya ustawi wa jamii. Siku moja Jumatatu asubuhi niliwahi kazini kama ilivyokuwa kawaida yangu, nikafungua ofisi na kupanga kila kitu mahali pake kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma. Baada ya muda kidogo, alikuja dada mmoja akionekana kama mtu aliyechanganyikiwa, hajasuka nywele wala hajazifunga na miguuni akiwa amevaa ndala pea mbili tofauti. Kusema ukweli, niliogopa sana baada ya kumwona, lakini sikuonesha kwamba naogopa kwa nje, lakini ndani kuna moto ulikuwa unawaka. Alipofika tu, hata hatujasalimiana, akaanza kueleza mambo mengi sana huku machozi yakimtoka. Sikuelewa hata neno moja aliloniambia. Nilichokifanya, niliamka pale kwenye kiti nilipokuwa nimekaa, nikaenda kwenye jokofu na kuchukua maji, nikamimina kwenye glasi ambayo inameremeta nzuri sana. Niliporudi nikamwambia, dadangu, shusha kwanza hasira, calm down, usijali. Umeshafika hapa, utapatiwa suluhisho la mambo yako yote. Alafu nikamwambia, vuta pumzi, achia. Vuta pumzi, achia. Tukarudia kama mara 5 hivi. Alafu nikampa maji, nikamwambia kunywa sasa hayo maji, alafu utulie kama kwa dakika 5 hivi. Basi baada ya kunywa yale maji, tukatulia kama dakika 5 ambazo nilikuwa nimemwambia. Hakuna mtu aliyekuwa akimwongelesha mwenzake kitu chochote. Baada ya hapo nikamuuliza, dada, samahani, mimi naitwa Shao, wewe waitwa nani? Dada wa watu akasema, samahani sana kakaangu, sikujitambulisha nilipofika, nilikuwa nimevurugwa sana. Mimi kwa majina naitwa Sara. Alafu nikamwambia, usijali, mimi naelewa. Baada ya hapo nikamuuliza Sara, wewe ni Mkristo? Sara akanijibu akaniambia, ndio, mimi ni Mkristo. Nikamwambia, unamfahamu Sara mke wa Abraham? Akasema ndio namfahamu. Nikamuuliza alikuwa na shida gani? Akasema alikuwa hana mtoto. Nikamuuliza tena, na mwisho wake ikawaje? Akaniambia mwisho wake alipata mtoto. Nikamwambia basi amini kwamba tatizo lako pia linaweza kutatuliwa, hivyo hakuna haja ya kuwa na mashaka. Basi Sara akaendelea kuniambia jinsi mumewe anavyomnyanyasa, sio tu mume wake bali na wakwe zake, kwa sababu hajapata ujauzito. Nikamuuliza Sara, mlienda hospitali kupima ili kujua shida ni nini? Sara akanijibu, hapana, hatukwenda, lakini mimi kutokupata ujauzito ni kosa la baba yangu, kwani zamani mama aliniambia kwamba baba yangu alinipitisha kwenye njia ambayo watoto wa kike hawaruhusiwi kupita kwa kadiri ya mila na tamaduni za kwetu. Kwa mwanamke kupita njia hiyo huweza kupata shida ya kukosa kupata mtoto au kutokwa na damu za mwezi maisha yake yote. Na hapo ndipo tatizo langu la kukosa mtoto lilipoanza. Hapo nikawa na tamaa ya kujua hiyo njia ni njia gani ambayo ina maajabu kiasi hicho. Ndipo nikamwambia Sara, hebu nielezee kidogo kuhusu hiyo njia. Sara akaniambia kule kwetu Rombo kuna jiwe kubwa sana kando ya ziwa Chala, ambalo hapo ni babu yetu ambaye alibadilika na kuwa jiwe hilo. Hivyo kwenda kwenye jiwe hilo kuna njia mbili, moja ya kupita wanaume tu na hiyo nyingine ya kupita wanawake na wanaume. Sasa mwanamke akipita hiyo njia ya wanaume, adhabu yake ni kutokwa na damu za mwezi muda wote wa maisha yake. Na ya pili, pale ambapo huyu mwanamke atakuwa ameolewa, basi ataweza kupata mtoto. Nilipokwenda na baba kutembea huko, basi baba alinipitisha kwenye njia ya kupita wanaume. Ndio maana sasa sina uwezo wa kupata ujauzito wala kumpatia mume wangu mtoto. Nikamwambia, da, Pole sana Sara, ila usijali, hilo tatizo lako ni dogo sana. Ukifuata tu masharti vizuri, basi utakwenda kuwa sawa. Sara akaniambia, lakini tatizo langu kwa sasa sio tena hilo, ni lingine kabisa. Baada ya kusikia hivyo, ndipo nikamwambia Sara, hebu nieleze sasa kwa undani, nini kinakusibu mamangu? Sara akaniambia, kabla ya kuingia kwenye ndoa, nilikuwa naogopa sana kwa sababu ya stori yangu ya maisha yangu ya nyuma. Hivyo nilikuwa sipo tayari kuolewa kabisa. Sio kwangu tu, hata wazazi wangu walikuwa hawataki kabisa niolewe, kwa sababu ningeenda kusababisha kisirani kwenye familia ya watu. Mwanzoni nilikuwa sina shida, nilikuwa nimeshakubali kuishi mwenyewe kuliko kwenda kusababisha kisirani kwenye familia za watu. Kadiri muda ulivyokuwa unaenda, marafiki zangu wote ambao tulikuwa tunapiga story, tunaenda sokoni pamoja, tunaenda kutembea pamoja, wakaolewa. Hivyo nikaanza kubaki mpweke. Sara anaendelea kutuambia kwamba naye akaanza kutamani hata siku moja basi atokee mtu walau naye aolewe, maana alikuwa ameshachoka kuwa mpweke. Sara anaendelea kutuambia kila mara wanaume walikuwa wanakuja, na hususani kwa alivyokuwa mzuri, yani walikuwa wanataka kumwoa, lakini yeye kila akikumbuka tatizo lake basi anakuwa yuko tayari kuolewa. Sara anaendelea kusema ameingia kwenye mahusiano zaidi ya 15 na wote wamewakataa kwa sababu ya changamoto ambayo alikuwa anapitia. Sara anaendelea kutuambia kwamba yote aliyoyapitia ameacha maumivu makali sana ndani ya moyo wake, kwani alikuwa ajui ataishi katika hali hiyo mpaka lini. Sara anaendelea kutuambia kwamba siku moja katika mizunguko yake alikutana na mwanaume mmoja. Sara anasema yule mwanaume akamwambia anaitwa Daniel. Sara anasema naye akamjibu kwamba anaitwa Sara. Sara anasema mkononi kwa huyo mwanaume alikuwa amebeba kikaratasi kidogo chenye maandishi ndani yake. Sara anaendelea kutuambia Daniel akaanza kusema, ni muda mrefu nimezunguka kwenye hii dunia nikitafuta mwanamke wa kuoa, lakini sikufanikiwa mpaka pale nilipokutana na wewe. Sara anatuambia kwamba hakuna kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza moyo na kuongelea habari za mahusiano, tena mahusiano yenyewe ni yale ya ndoa. Irene anaendelea kusema Daniel akampatia kile kikaratasi ambacho kilikuwa na kichwa cha habari kinachosema sifa ya mwanamke wa kuoa, ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa lugha ya Kimombo na tafsiri yake kwa Kiswahili, ambacho kilikuwa kina A ikimaanisha age, ambapo ni umri, na tiki kwa mbele yake, na B ambayo ikimaanisha beauty, alafu kwenye mabano urembo, na tiki kwa mbele yake, na C ikimaanisha character, yaani tabia, na tiki kwa mbele yake, D ikimaanisha dignity, yaani kujiheshimu, na tiki kwa mbele yake, E ikimaanisha education, yaani elimu, na tiki kwa mbele yake, F ikimaanisha family background, yaani historia ya familia yake, alafu kulikuwa hakuna tiki. G ikimaanisha God fearing, maana yake mchaji wa Mungu, mbele yake ikiwa na tiki, na H ikimaanisha healthy, yaani afya, na mbele yake hakuna tiki. Sara anasema akamuuliza Daniel, nifanyaje nayo sasa ikaratasi? Si umeshaona sina vigezo viwili hapo? Sara anaendelea kusema Daniel akamwambia, nimechoka kuzunguka, natamani nami kupumzika, nipate mke nami nitulie. Naomba nikuamini kwa hayo mambo mawili yaliyobaki, ukanikubalie uwe mke wangu. Sara anaendelea kusema hakutamani tena kuendelea kumsikiliza Daniel, hivyo akaondoka bila kumjibu chochote, akiwa bado ameshika kile kikaratasi. Alipofika nyumbani, akaingia chumbani kwake na kuanza kulia huku anakitazama kile kikaratasi.
Sarah anasema hapa alikuwa anatamani sana kumkubalia, lakini kila akifikiria tatizo lake basi ni machozi tu yanaendelea kummwagika. Alikuwa hajui kabisa nini cha kufanya. Kila alipokuwa akikiangalia kipengele ambacho kimeandikwa afya na kile ambacho kimeandikwa historia ya familia yake, basi anajua kabisa ipo siku atakuja kuwaibisha wazazi wake na yeye mwenyewe. Ila ndani kabisa moyoni mwake anatamani kabisa kuolewa. Sarah anaendelea kusema, akatulia na kutafakari wiki nzima. Akafika pointi akasema, sasa liwe liwalo. Akaanza kupita kila mtaa kumtafuta Daniel. Alipompata ilikuwa ni baada ya wiki 2. Akamwambia, nimetafakari sana Daniel kuhusu ombi lako, nimekukubalia kwa sababu na mimi nimechoka kuishi peke yangu. Ni mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Kama bado hujasubscribe, basi naomba ufanye hivyo ili tukapate kusikiliza kile ambacho kitaenda kutokea ndani ya familia ya Daniel na Sarah.